Ikiwa ni wiki moja tangu kuibuliwa kwa taarifa za mtoto wa miaka 3 kupigwa fimbo na kumwagiwa maji ya moto na kufungiwa ndani, hali iliyosababisha mtoto kuoza sehemu za mwili wake zilizokuwa na majeraha, mtuhumiwa aliyemjeruhi mtoto huyo ambaye inadaiwa kuwa ni baba yake mzazi amefikishwa mahakama ya wilaya ya Bariadi ili kusomewa mashtaka yanayomkabili. Mtuhumiwa huyo aliyetambulika kwa jina la Mayaya Maduhu mwenye umri wa miaka 32 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Bariadi na kusomewa mashtaka kesi ya jinai namba 2 ya mwaka 2020 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mary Mlio. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali mkoa wa Simiyu Amani Abdalla amesema Mayaya Maduhu anashtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo kilichosababisha majeraha ya kudumu kwa mtoto mwenye umri wa miaka 3 kinyume na kifungu cha 222A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mayaya Maduhu anashtakiwa kutenda kosa hilo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 katika kijiji cha Sahala, kata ya Bumera, wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, ambapo alimsababishia majeraha kudumu mtoto huyo kwa kumpiga na fimbo na kumwagia maji ya moto. Baada ya kusoma mashtaka, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Kutokana na upelelezi kutokamilika, kesi hiyo imeahirishwa na itatajwa tena tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2020. Taarifa za kujeruhiwa kwa mtoto huyo ziliibuliwa tarehe 11 mwezi wa pili, ambapo inadaiwa majirani walimtaarifu mama mzazi wa mtoto huyo Mwasi Limbo ambaye alikuwa ametengana na mume wake, lakini baada ya kufika na kuona hali ya mtoto, mama huyo alipoteza fahamu kwa mshtuko, hali iliyolazimu bibi wa mtoto huyo kuitwa na kumchukua mtoto hadi kituo cha afya Songambele, ambapo alifanyiwa upasuaji mdogo kuondoa nyama zilizooza kwenye majeraha, na mnamo tarehe 21 mwezi wa pili mtoto huyo alipelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa matibabu zaidi.